Na nimeweza kusogezea staili tano zinazokojolesha wanawake kwa haraka sana. Kwa hiyo hizi ni staili tano ambazo huwa zinakojolesha mwanamke au wanawake kwa haraka sana. Lakini hizi staili ni kwamba ni kulingana na mwanamke jinsi alivyo, kwa sababu fahamu kwamba sio kila staili inafaa kila mwanamke. Kwa hiyo kulingana na staili ambayo au kulingana na staili ambazo nimeweza kuzitaja ni kwamba ni kulingana na mwanamke jinsi alivyo kimaumbile. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi staili tano ni kulingana na jinsi mwanamke jinsi alivyo. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kuzitumia ni vizuri zaidi kuzitumia, na pia ni staili ambazo zinaleta hisia sana kwa wale ambao au kwa wale wanawake ambao huwa hawawezi kukojoleshwa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na hujawahi kumkojolesha mwanamke, tumia hizi staili tano ili ziweze kumkojolesha mwanamke wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi staili ni muhimu sana kuweza kuzitumia ili mwanamke aweze kukojoa kwa haraka sana. Namba moja, ubavu bavu style inafaa wanawake wote, haijalishi mwembamba, mnene, mfupi, mrefu na kadhalika. Hii style ya ubavu bavu style ni kwamba mwanamke anakuwa amelala, yani amelala kiubavu, alafu unashika kiuno mguu wake unaingiza kwa nyuma, yani unapitisha uume wako kwa nyuma, alafu unakuwa na pampu. Lakini kumbuka unapokuwa na pampu unakuwa unachezea kisimi kwa vidole. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kukojoa. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ambayo inafaa zaidi kuweza kumkojolesha mwanamke kwa haraka sana. Na pia staili nyingine, mbuzi kagoma. Hii staili inafaa wanawake wembamba na warefu. Kwa hiyo mwanamke mrefu na mwembamba, hii ni nzuri sana, na pia itafanya mwanamke aweze kukojoa kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana kabisa ambayo inafaa kumfanya mwanamke aweze kukojoa. Kwa hiyo kama mwanamke ni mrefu na pia ni mwembamba, ni vyema zaidi kuweza kutumia staili ya kifo cha mende au mbuzi kagoma ili aweze kukojoa. Na pia jambo, staili ya tatu, kifo cha mende inafaa wanawake wote, haijalishi mfupi, mrefu, mnene, mwembamba. Nafikiri staili kila mmoja anaifahamu, lakini ni staili ambayo unatakiwa uitumie kwa ufundi. Wakati unapokuwa na pampu, unaweza kuwa unachomoa uume wako unachezea katika kisimi cha mwanamke, ama unakuwa unachezesha kisimi kwa kutumia vidole. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kukojoa. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kukojoa wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Na pia staili nyingine, mbanano ukutani, inafaa wanawake warefu na wembamba. Hii ni staili ambayo mwanamke unakuwa umembana ukutani, alafu pia unakuwa umeshika makalio yake, unakuwa umebegenyua, yani unabegenyua alafu unaingiza uume wako. Kwa hiyo unapokuwa unabegenyua makalio itamfanya mwanamke apate hisia kali, alafu pia na jinsi ambavyo utakuwa unaingiza uume wako katika uke wa mwanamke itamfanya mwanamke asisimke zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ambayo huwa inafanya wanawake kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia staili nyingine ya mwisho kabisa, mpaka ukojoe kwa lazima. Hii ni staili haijalishi, hii staili haijalishi mwanamke wa aina yoyote, lakini ni staili ambayo mwanamke analala akiwa ametazama chini ya kitanda, yani amelala chali, amelala kifudifudi, alafu unaingiza uume wako kwa nyuma, lakini mkono wako mmoja unakuwa unaupitisha kwa chini ya kitanda ili uweze kuchezea kisimi. Kwa hiyo unapokuwa na pampu unakuwa unachezea kisimi, hali hiyo itamfanya mwanamke hawezi kukojoa. Yani utakuwa na pampu taratibu unazungusha kiuno, hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kukojoa atake asitake. Kwa ushauri zaidi na staili za mapenzi nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo lengo kubwa ni kuweza kufundisha wewe uliopo katika mahusiano ama wewe uliopo katika ndoa. Asante na karibu.